Tanaine bisanchera.
So don't fear that you don't know how to dig. You are not digging. So I hope you have understood. It's a very simple exercise.
Yote mi
Wataomba, alafu utaweka mark, waanze kazi yao. Wewe utatoka, hiyo kazi imeisha. Even if you went to Nairobi now, but you can see how important it is that you be there. Because in that case you will have done your part. Yes. As the eldest grandson. Okay? That's where you live in that home. Sasa. Bono omwana one nere okomaki, nere ogoaka kama buna bagoteba Abagusii. Oyo no omwana o omonene. Nere omonene, omo grandson, omochokoro omonene.
In fact, nere Mogoa.
Naende abakoroka Mogoa. Erieta riaye Mogoa. Kwaigure?
Unless he has told me.
Yeah. Oyo bono moche mobeka ngobachanda are. Ekiagera oyio otorochie amaete abanto abwo.
Oh,
Tari bono.
Ngocha.
Nataka tuangalie Biblia kidogo, tuanze tu. Nataka tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 38. Huyu atatusomea.
Tiga nsome.
Kizungu.
Hata mimi sipendi Kisii sana, sitaweza.
It takes time.
It takes time.
It takes time kusoma Kigusii. Kizungu is quicker, it's faster.
I only realize translating from Kiingereza to Kiswahili to Kikisii.
John 19.
John 19:38.
Inasema,
Wacha tuombe. Baba yetu, tumekuja mbele zako tukikushukuru na kulihimidi jina lako. Tunaposoma neno lako, tuomba uongozi wako, kwani tuomba kwa jina Yesu ambaye ni mwokozi wetu.
Haya, John 19 verse 38 inasema, after this, Joseph of Arimathea, being a disciple of Jesus, but secretly, on fear of the
For fear of the Jewish, asked Pilate that he might take away the body of Jesus, and the Pilate gave him permission. So he came and took the body of Jesus. Ukitaka nirudie, nitarudia.
Acha tuishie huko. Hapa Biblia inazungumzia ya kwamba kulikuwa na mzee ambao alikuwa ni mfuasi wa Yesu. He was a just man and a good man who feared God. But he had dug a tomb whereby his body was to be laid later on when he has passed away, or when he has passed on. Then, because the urgency that Jesus Christ was going to be buried, and it was normal like that Jesus had no place to be buried, he had no tomb of his own. So what happened? As a Jew, alifikiria kwamba ile burial place, ile tomb yangu ambao nimechimba, wacha Yesu mwili wake upelekwe huko, alafu ashikwe. Kwa hivyo akaenda akamwomba Pilato ya kwamba nipatie mwili, akapatiwa nafasi ya kuuchukua. Basi Kwa kifupi, wakaupeleka katika ile tombo ambayo ilikuwa imechimbwa tayari. Kwa hivyo hii njia ya kulima tomb ama kulima kaburi ilikuweko. Wayahudi walikuwa na hiyo dhamiri ya kwamba kila mtu anachimba kaburi lake na liweka tayari, ili mtu akifa anatumbukishwa ndani ama anawekwa ndani, mambo yake ikiisha. Kwa hivyo hii mfano ambao tunaiga leo ndio tutaufanya, kwa sababu mama ameaga. Mama tunajua ya kwamba alikuwa muumini wa Mungu. Kwa hivyo vile kanisa ilifikiria na family ikafikiria, wacha watengeneze kaburi lake siku ya leo, tunaitikia na tutafanya hilo jambo bila kwenda na mengi. Wacha tuombe, alafu tuanze kazi. Nadhani tutaelewa kitu ambacho tutafanya katika kujenga kaburi hii ni kuelewana. Kila mmoja wetu tuchange pia, tukiwa pamoja kufanya kazi hii kwa moyo mkunjufu, moyo wa kueleweka. Tuwe na imani tuwe na amani wakati tunalima hii kaburi. Kwa hivyo sina mengi. Asante kwa wale ambao waliitikia ya kwamba wache kuchimba kaburi hili. Mjukuu, vile ulielezwa na baba yako, utafanya hivyo. Wacha tuombe. Baba yetu, tumekuja mbele zako tukikushukuru. Najua ya kwamba mtumishi wako ALEXINAH ameaga, na imefika wakati ambao tunataka kujenga nyumba yake ambao atawekwa ili apumzike mpaka siku ile ambao utarejeza ufalme wako. Utawaita watu wako ambao walilala makaburini. Unajua hali yake ya mama huyu, ikiwa yeye alitenda mema, ni ufalme wa mbinguni, na mengi ambao sisi hatujui, unaelewa. Mpango sasa umeanza, tuomba ya kwamba uwe pamoja nasi tunapochanga pia kufanya hii kazi. Utuongoze, uwe na tupe moyo na roho ya kufanya hii kazi kwa moyo mkunjufu, na ile roho ambao ni ya nguvu ambayo inatoka kwako iwe pamoja nasi. Mchukua ambao anachukua sehemu hii ya kuanzisha, mubariki Baba, na sisi ambao tutachangia baadaye uwe nasi, kwani tuomba kwa jina Yesu ambaye ni Mwokozi wetu. Amen. I think tutampatia chembe, lakini chembe hamtampatia, lazima mupime kwanza. Take the measurements. Take the measurements.
Uliopima ning'o? Ng'o ore gopima?
Easy.
Mwarenge gokora ki? Anga mwara bw'omomura oria amaki ere.
Just mark.
Just a mark.
Just
Simu karati moja kidogo.
Karati
Simu yako iko wapi?
Tutamtumia?
Tutamtumia, tuko na nini?
Eh, nabo nkogotomera.
I'll help someone in time of need and journey on with rapid speed. I'll help the sick and poor and weak, and words of kindness to them speak. Life's evening sun is sinking low. A few more days and I must go to meet the deeds that I have done, where there will be no setting sun. To be a child of God each day, my light must shine along the way. I'll sing his praise while ages roll, and strive to help some troubled soul. Life's evening sun is sinking low. A few more days and I must go to meet the deeds that I have done, where there will be no setting sun. Life's evening sun is sinking low. A few more days and I must go to meet the deeds that I have done, where there will be no setting sun. Soon we'll come to the end of life's journey, and perhaps we'll never meet anymore, till we gather in heaven's bright city, far away on that beautiful shore. If we never meet again this side of heaven, as we struggle through this world and it is strife, there's another meeting place somewhere in heaven, by the side of the river of life, where the charming roses bloom forever, and where separations come no more. If we never meet again this side of heaven, I will meet you on that beautiful shore. Oh, they say that we shall meet By the river, where no storm clouds ever darken the sky. And they say that we'll be happy in heaven, in the wonderful sweet by and by. If we never meet again this side of